Rubaba TV.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na bado naendelea kupatia updates tofauti tofauti ambacho kinaendelea kutokea huko kati ya mzozo au mgogoro unaoendelea kati ya Hamas pamoja na Palestina. Sasa tukiendelea kuangazia ni kwamba Wizara ya Afya ya GAZA inasema idadi ya walioaga dunia mpaka sasa imefikia watu 5,000. Wizara ya Afya ya Palestina huko GAZA inasema idadi ya watu waliouawa huko GAZA tangu 7 Oktoba imeongezeka hadi kufikia 5,087. Ongezeko la watu 436 tangu jana. Ina maana ndani ya siku moja tu imeweza kuwa na ongezeko la vifo hadi 1,100, I mean hadi 436. Unaweza ukaona ni idadi kubwa sana ya vifo ambavyo vinaendelea kuongezeka. Lakini pia hiyo inajumuisha watoto ambao ni 2055, lakini pia wanawake 1119, lakini pia na wazee 217. Wanasema zaidi ya watu 15,273 wamejeruhiwa mpaka sasa huko GAZA. Lakini pia tukiendelea kuangazia ni kwamba familia ya Uingereza na Israel inasema jamaa yao amefariki. Hii ni baada ya raia mwingine wa Uingereza ambaye ni Mwingereza na Mwisraeli amethibitishwa kuuawa katika mashambulizi ya Hamas dhidi ya Israel. Kijana huyo mwenye miaka 22 ambaye anaitwa Yosef Guadalia alikuwa ni mwanajeshi katika kitengo cha kupambana na ugaidi na aliuawa wakati akikabiliana na wapiganaji wa Hamas huko Kibbutz Kfar Aza waliposhambuliwa tarehe 7 Oktoba. Kaka yake Asher alisema alisaidia kuwahamisha raia waliojeruhiwa kabla ya kurejea kupambana na wapiganaji wa Hamas. Lakini pia kuna video ya Yosef akimfanyia huduma ya kwanza raia aliyejeruhiwa ambaye sasa anapata nafuu hospitalini, Asheri anasema. Lakini pia ndugu yake anaongezea na kwa kusema kwamba aliokoa watu dakika chache kabla hajapigwa risasi. Alifanya kwa ushujaa na dhamira, aliendelea kupigana na hakujifikiria mwenyewe au kusita. Kwa hiyo ndugu yake anaendelea kusisitiza jinsi ndugu yake alivyokuwa ni shujaa na alivyoendelea kupambana kuweza kuokoa watu. Lakini pia aliingia katika uokoaji wa raia wengi iwezekanavyo kabla ya kuuawa. Lakini majumbani mwao, aliingia majumbani mwao lakini na kuwaua magaidi wengi sana. Kwa maana hiyo alijitahidi sana kuweza kuingia kwenye manyumba kuokoa watu, lakini pia aliweza kupambana na magaidi kabla ya kufikwa na umauti. Lakini pia anaendelea kusema ndugu yake ni kwamba aliokoa watu dakika chache kabla ya kupigwa risasi. Alifanya kwa ushujaa na dhamira. Aliendelea kupigana na kujifikiria mwenyewe au kusita. Lakini pia Sheli aliendelea kusema alikuwa na uhakika kwamba kaka yake aliyeelewa huenda asirudi kwa mke wake na familia yake, lakini huo ndio wito wake. Na maana kwamba alionyesha viashiria kwamba anafahamu kwamba akienda kupigana huko pengine anaweza asirudi kukutana na familia yake. Lakini huyo ndiye shujaa tuliyekuwa naye kwa miaka 22. Anamaliza kwa kusema kaka yake na huyo kijana. Lakini pia alisisitiza kusema kwamba Yusufu alikuwa karibu kusherehekea kumbukizi yake ya kwanza ya harusi. Lakini pia Waingereza wengine 11 sasa wanajulikana kuuawa na Hamas. Lakini pamoja na hayo mmoja ametekwa nyara, takriban wanne bado hawajulikani walipo. Kwa hiyo hii ni... Lakini kwa upande mwingine waziri kiongozi wa Uskoti amelalamika kwamba akisema familia yake huko GAZA ina chupa 6 za maji tu kwa watu 100. Anasema kwamba waziri kiongozi wa Uskoti Humza Yousaf anasema mama mkwe wake na mumewe wanaishi kwa mateso huku wakisalia kukwama huko GAZA. Zimepungua hadi chupa 6 za maji safi ya kunywa katika nyumba ya watu 100, akiwemo mtoto mchanga wa miezi 2. Yousaf aliwaambia waandishi wa habari wakati wa ziara yake Belgium. Aliondoka ili kupokea simu yake na kusema kwamba familia haiwezi kujua kama itafanikiwa kutoka usiku mmoja hadi mwingine, huku makombora, milio ya roketi na ndege zisizo na rubani zikiendelea usiku kucha. Wake wa Yousaf walikuwa GAZA wakitembea familia wakati wa sama ulipopamba moto. Kwa hiyo familia yake, wakwe wake hao walikuwa GAZA kipindi hicho uhasama ndio unapamba moto. Lakini alisema anaiomba serikali ya Uingereza kwa niaba yao kutaka kufunguliwa kwa kivuko cha Rafah na kusitishwa kwa mapigano. Kwa hiyo hilo ndio ombi lake kwa serikali ya Uingereza kuweza kuingilia kati, kuweza kusitisha haya mapigano ambayo yanayoendelea kutoa maafa. Sasa hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe, lakini bofya alama ya kengele pia kuendelea kupata updates, lakini pia wajulishe wenzako ili uweze kupata habari kadha wa kadha.